Yo, niko na mmoja kati ya ma DJs ambao wanapiga mziki hapa na wanahudumu huduma ya muziki na burudani kwa hapa Nyokaa Lounge. Inakuwaje bro?
Kama kaa mwanangu.
Wanakuita DJ nani?
Naitwa DJ Tami, King of New School.
Au sio?
Yes.
Okay, imeandaliwa party katika eneo lako la kazi ya kusherehekea miaka 5 toka Nyokaa ilipoanzishwa na mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa. Je, ulikuwa unategemea kwamba watu wataitikia kwa ukubwa huu?
Sikutegemea, lakini kutokana na miaka 5 iliyopo inafaa kuwa na mwitikio mkubwa. Ndio.
Na una kitu gani cha kuambia wateja wako au wadau ambao wameitikia na wamekuwa wakisupport Nyokaa since way back kwa kipindi chote cha miaka 5?
Mimi nawaambia waendelee kuja tu kwa sababu mziki unapigwa mwingi sana. Mziki unapigwa mwingi, mimi nahakikisha tu watu wa enjoy mziki basi. Yaani mziki upigwe wa enjoy wao, sio tu enjoy sisi, wa enjoy wao, sio sisi ma DJ.
Okay, unajua leo mbali na kuwa ni miaka 5 ya Nyokaa Lounge, lakini pia ni siku ya Valentine, ni siku ya wapendanao. Je, kuna playlist ambayo iko uhakika kwa ajili ya watu kuenjoy mahaba ndindindi?
Ipo nyingi sana, ndio maana kukwambia mziki mwingi upo. Wenyewe tu waje kila siku wawepo, sio leo tu waje kila siku, mziki upo mwingi.
Asante sana.
Nakubali mzee wangu.
Anaitwa DJ Tami the baddest one among the DJs ambao wana hapa, lakini pia amesema kwamba playlist ipo ya kutosha na unyama ni mwingi sana, kwa hiyo maisha yanakuwa yanakwenda sawia sanjari. Pembeni yangu pia hapa niko na brother mwingine naye atajitambulisha kwa majina yake. Inakuwaje bro?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida bro.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Arifahamu kwa jina la Zanta Msodoki au Zanta Katunisti.
Au sio?
Yap, yap.
Bwana, leo ni kipindi ni party ya kuzungumzia miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Unazungumziaje swala hili hapa, limekaaje kijamii na kiburudani pia?
Kiukweli kwanza cha kwanza tunajivunia. Tunajivunia kwa kuwa na kitu kama hichi, au sio? Zamani tulikuwa tuna uhaba wa hivi vitu. Lakini kama Nyokaa amefanya hiki kitu, ameamua kufanya, yani kufikisha miaka 5 na akafanya kitu, ni kitu kizuri na anajibrandi pia, unajua eh? Kwa sisi vijana na wazee na vijana, wakina mama, watoto, tumekuja kusherehekea kwa hiki kitu alichokifanya Nyokaa, ni kitu kizuri of course.
Okay.
Ndio.
Mbali na kuwa kusherehekea miaka 5, lakini pia ni siku ya wapendanao. Na naona umepiga uzi wa Man U ikiashiria kwamba ni red red, mahaba yamekaa yako ya kutosha. Kwa hiyo vipi bwana, za kunyapia nyapia, shemeji yetu yuko ndani?
Tutakwambia baadaye baada ya interview.
Off camera.
Yeah, lakini nimekuja na ready then nawakilisha chama langu vizuri sana. Of course nimekuja kusherehekea hapa Nyokaa kwa sababu ni kitu kizuri. Na hizi kisikukuu itaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Una kitu gani cha kuambia watu wengine, wadau pamoja na ambao wamefika katika tukio la leo?
Cha kwanza ni watu washerekee kwa sababu hiki ni kitu kizuri sana kwa mkoa wetu wa Singida. So kikubwa sana ni kusherehekea na kufurahi na kumpongeza Nyokaa kwa kufikisha miaka 5 kwa brand yake kutokushuka na kuiendeleza vizuri katika masuala ya burudani. Yeah.
Basi unyama mwingi mwanangu. Nakubali sana.
Haina noma, tutakutana ndani.
Nakubali sana. Haina noma. Bwana, kama nilivyokuambia unyama ni mwingi sana, unyama ni mwingi sana wa kutosha. Ni miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa Lounge na maisha yanakuwa yanakwenda sawia sanjari. Hapa niko na mwanangu Koplo bwana, inakuwaje bro?
Haina noma, ni aje mo?
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana, naona ni mmoja kati ya watu ambao wamefika katika tukio hili la kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. Una kitu gani cha kuongea haraka haraka sofa kuhusia kwa mazingira jinsi ulivyoona, maandalizi mazima na mwitikio wa watu? Una kitu gani cha kuzungumzia?
Kwanza mimi nashukuru kama kualikwa.
Yeah.
Alafu ni kitu kwanza ni jambo zuri sana walilofanya. Maana Singida nzima wenyewe ndo wamefanya hili jambo.
Yeah.
Ya, alafu kwanza ukizingatia mambo ya Valentine nitakuwa mtu yani uje na kapu yako, lakini sasa ndo hivyo kila mtu anaogopa.
Okay.
Umeona? Kiukweli Nyokaa wamefanya kitu kimoja kizuri sana.
Okay.
Nimependezwa nacho.
Yeah.
Yeah.
Okay, na kama ulivyosema mbali na kuwa miaka 5 kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa, lakini pia ni siku ya wapendanao. Makopa anatakiwa wamejaa, mahaba anatakiwa wamekaa mengi sana. Koza kunyapia nyapia vipi, shemeji yetu ndani yupo au?
Da, kiukweli yani niweke
Au tutaongea off camera? Au uko single?
tu wazi, niweke tu wazi.
Yeah.
Nitamtangaza siku moja ila sijui ni nani.
Basi unyama mwingi.
Haina noma.
Karibu sana. Yeah.
Bwana, niko na Ray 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 kutoka Afropixel Media. Inakuwaje brother?
Eh bana, poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Hamna noma.
Mambo vipi?
Ase shwari kama kawaida.
Unyama ni mwingi. Nakubali. Sasa iko hivi, wewe ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye party nyingi sana, kwenye matukio mengi makubwa na madogo yote umekuwa ukihusika. Na leo ni Nyokaa ameandaa party hii mahususi kwa ajili ya kusherehekea miaka 5 toka kuanzisha brandi yake ya Nyokaa. Mwitikio unauonaje so far na maandalizi unayonaje?
So far mwitikio ni mkubwa sana sababu tunajua party za hapa Singida tunazielewa. Yaani saa 2, saa 4, saa 5 mara nyingi hamna watu, umeelewa? Lakini mpaka sasa hivi pale ndani ukiingia nyomi la kutosha. Maanake mwitikio ni mkubwa sana. Yaani maandalizi naamini wamejiandaa vizuri na mwitikio umekuja kama vile ambavyo wametarajia. Na mimi itakuwa vizuri sana.
Asante sana.
Naam.
Na mbali na hivyo, mbali na kuwa ni siku ya kusherehekea miaka 5 toka kuanzisha kwa Nyokaa, lakini pia leo ni siku ya wapendanao. Makopa atakiwa yamejaa jaa sana. Kwa za kunyapia nyapia bwana Ray Ray, vipi? Shemeji yetu yuko ndani au uko single kama mimi?
Eh bwana, unajua sisi watu tuko single bado, umeelewa? Eh? Bado, yaani unajua masuala atakaa tu vizuri yenyewe.
Bado mnatafuta.
Bado tunatafuta kidogo.
Basi naamini utampata mwenza wako humo ndani.
Of course, anaweza akapatikana muda wowote.
Basi unyama ni mwingi sana.
Pamoja pamoja, ila niongee kitu kimoja kwamba Nyokaa kaandaa kitu kizuri sana.
Nakubali sana.
Unajua unaposema nafanya anniversary ya miaka 5, maanake unawajali wale wateja ambao mara nyingi wanakuunga mkono.
Ambao wamekuwa wakikusupport.
Kwa hiyo sisi tumelipokea hili jambo na tunamshukuru, aendelee hivyo hivyo.
Ndio.
Akifikisha miaka 10 tena atuite kama tutakuwa wazima, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima tutafika.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo tumpongeze kwa hilo, na wengine wenye makampuni yao wenye nini wasisite kufanya mambo kama haya, ni mazuri sana, yanatuinua sisi vijana.
Naam. Na ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Pamoja sana.
Asante sana. Unyama ni mwingi. Anaitwa Ray Ray Media kutoka Afropixel Media, umemsikia hapo. Ni maaba ndindindi, kopa limejaa, kopa limetaradadi katika miaka 5 kusherekea toka kuanzishwa kwa Nyokaa kama kampuni. Humo ndani mambo ni mazuri sana. Update zote tutakupa kuanzia hapa nje mpaka ndani. Nyuma ya kamera ni Chambua na kwenye MIC uko na mimi your best presenter in town Prince Kani. Brother, inakuwaje?
Mambo poa.
Kwema?
Ah, freshi.
Wanakujua kwa jina gani?
Mimi naitwa Mudi.
Nani?
Mudi Ndevu.
Mudi Ndevu.
Mudi Ndevu.
Sasa mbona ndevu zenyewe hamna?
Ah, nimezitoa leo.
Okay, leo tunasherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa.
Okay.
So far unaonaje mazingira, unaonaje maandalizi pamoja na mwitikio mzima wa watu?
Okay, I'm fine, fresh, hamna noma.
Au sio?
Tuko pamoja, hamna shida.
Karibu sana.
Tunasherehekea na ushindi wa Simba na Mamosi. Safi.
Karibu sana.
Okay.
Haina noma.
Hamna.
Anaitwa Mudi Ndevu huyo bwana, amechanganya na habari za Simba. Sema si unajua sisi kwa Yanga Simba ni makolo tu na hatuambii chochote. Tuachane nayo. Bwana, behind the camera ni Willy Chambua na kwenye MC the favorite presenter Prince Kani. Inakuaje brother?
Ina fresh kama kawaida brother.
Kama kawaida.
Fresh sure.
Wanakujua kwa jina gani bro?
Wanaita kwa jina la George. George.
George.
Yes brother.
Okay, so far leo tunasherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa Lounge. Nyokaa amekuwa na kampuni tofauti tofauti, mambo ya kuuza simu pamoja na klabu na nini. Kwa hiyo leo ameamua kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa kampuni yake. So far unaonaje mazingira, unaonaje maandalizi na mwitikio wa mzima wa watu?
Mazingira yako vizuri, pia kajitahidi, tunamshukuru Mungu kapiga hatua, naendelee. Nyoka iko vizuri, Nyoka iko tofauti sana Kisingida na inafanya vizuri katika mkoa wa Singida. Aendelee kukazana, afanye mambo mazuri. Vijana tunahitaji kusapotiwa, tutamsapoti. Hivyo tunashukuru. Naomba aendelee kufanya vizuri, aendelee kusogea, apige hatua, afanye mambo mengi kutoka kwenye simu kuja kwenye klabu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Mbali na kuwa ni kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa, lakini pia leo ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Kwa hiyo vipi bwana George, shemeji yetu yupo ndani au wewe ni kwenye ule mkumbo wa vijana ambao wako single?
Naweza kusema kama niko single lakini sio kivile, japo ni binadamu ni anaweza kuwa single lakini kuna namna anakuwa ana yeah, hivyo.
So kivile. Bwana
Lakini naamini Mungu atamleta, tutakuwa pamoja.
basi poa.
Valentine Day ijayo tutakuwa pamoja, naamini.
Haina noma, karibu sana.
Haya, poa baba.
Bwana huyu anaitwa George, lakini watu karibuni wote ambao nawahoji hapo bwana wanakuambia wao Wapo single. Sasa sijajua kimfumo imekaaje, lakini pia kama itoshi, hapa niko na Nia The Shine, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ama kwenye industry ya music na entertainment kwa upande wa Singida. Na huyu bwana ndo amesababisha leo kila mtu anayekuja hapa anasema yuko single, kwa sababu yeye ndo ametoa ngoma ambayo yuko single na watu wanaikubali sana. Eh bwana, inakuwaje?
Eh bwana, kama kaa mishe vipi?
Mambo vipi?
Eh bwana, fresh tu, unyama mwingi kaka.
Unyama mwingi. Kwanza kodi zimezingatiwa, naona umeng'aa kinyama. Hongera sana.
Unajua ukizingatia hii ni anniversary ya miaka 5 ya Nyokaa Lounge, au sio? Lazima uje umeng'aa. Alafu leo ni siku ya wapendanao. Alafu tupo single.
Nakubali. Okay, so far leo tunazungumzia miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. Mazingira unaonaje, maandalizi pamoja na mwitikio mzima wa watu so far, una kitu gani cha kuzungumzia kuhusu hilo?
Bwana, kwanza nitoe shout zangu kabisa kwa Nyokaa Lounge, kwa department yote walioandaa na waliofanikisha event kama ya leo. Kwa sababu kwanza nimeangalia mazingira yalivyo sio poa, mshikaji wangu. Wamejipanga kwenye kila kitu, wamejipanga kwenye kila kitu, kwa sababu ukishafika tu designing ya sehemu, design ya ndani, design ya nje, unaona kabisa ni watu fulani ambao wako serious na jambo lao, au sio? Kwa mimi mwenyewe binafsi napenda nimshukuru sana Nyokaa na department yake yote kubwa, au sio? Lakini pia mwitikio wa watu kama unavyoona, watu wanaingia wengi sana. Watu walioalikwa tulikuwa watu 75 tu. Lakini kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tayari ukumbi umeshajaa. Watu wamekosa sehemu ya kukaa, watu wamekosa sehemu hata ya kusimama wamekosa. Hiyo inamaanisha kwamba Nyokaa Lounge ni kubwa sana kwa Singida hii, na kitu alichokifanya ni poa sana. Kwa hiyo wamefanya na wamejitahidi sana kwa upande wao. Mungu awazidishie sana Nyokaa Lounge. Na sisi tumekuja kwa support, au sio? Tumekuja kwa support Nyokaa Lounge kwa sababu imekuwa ndo mlezi mama kwa wasanii wa Singida. Wasanii wa Singida wengi tunapigwa promotion sana, nyimbo zetu zinapigwa sana, sio sehemu nyingine yoyote bali Nyokaa. Nyokaa ni watu ambao wamekuwa wakitusupport sana kwa muziki wa Singida. Kwa hiyo ukipewa mwaliko na Nyokaa Lounge, wewe ni nani ukatae kuja? Wewe ni nani usifike? Kwa hiyo lazima ufike kwa kuwapa support, kwa sababu pia wanatupa support kubwa sana kwa sanaa ya Singida, department nzima ya sanaa entertainment kwa ujumla. Nyokaa imekuwa mstari wa mbele kutufanya sisi wasanii wa Singida kufika mbele.
Okay. Mbali na kuwa ni siku ya kusherehekea miaka 5 ya Nyokaa, lakini pia leo ni siku ya Valentine. Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao watafanya performance humu ndani. Umeandaa playlist gani ambayo una uhakika kabisa mashabiki wako kama wanakusikia sasa hivi na wanakuona, una kitu gani cha kuambia kuhusiana na performance ambayo unakwenda kuifanya humu ndani?
Yeah, bwana, kwanza kabisa naitwa The Stage Killer, King of Performance himself. Kwa hiyo shughuli yangu sio ndogo. Yaani watu wananijua, kwa watu ambao wamehudhuria show nyingi, event nyingi, ukiwemo MC Prince International. Watu mnajua vibe langu inavyokuwa, wanajua show yangu inavyokuwa. Kwa hiyo watu walionizoea wanajua kabisa lazima tukaue. Na kuna watu wamekuja kwa sababu yangu mimi. Yaani kuna watu wananipigia simu wananiambia sisi tumekuja Nyokaa kuangalia wewe, au sio? Kwa mimi siwezi nikaletisha down, siwezi nikawa disappoint. Lazima nihakikishe nafanya show ya kiwango kikubwa, kiwango ambacho kiko international, kwa sababu makubaliano awali yalikuwa hivyo kwamba hatutaki VIP wala VVIP, tunataka ni international wote, alafu kila mtu anakuwa single.
Wote tunakuwa international. Okay, na nilikuwa nakuja kwenye swali hilo hilo. Siku ya wapendanao leo bwana Nia The Shine, lakini watu hawajawahi kumjua shemeji kwa upande wako. Tunachojua ni ngoma yako ya single. Je, ile ngoma ina uhalisia wote na status ya mahusiano yako?
Hafli ina uhalisia, hafli haina uhalisia.
Biblia inasema hawataki watu vuguvugu, kama ni moto ni moto, kama baridi ni baridi. Uko upande gani?
Unajua msanii yoyote, msanii kioo cha jamii, si ndio? Kwa kama ni kioo cha jamii maana yake lazima ukae chini ufikirie, sio kutunga tu. Kila mtu anajua kutunga, ila sasa namna ya kufikiria, unatunga message gani ambayo itamgusa kila mtu na uwe unique. Sijui umeelewa? Mimi najua kabisa siku kama ya leo kila mtu amekuja na bibi wake na kapo yake, lakini kuna watu wapo single. Hao watu sasa ndo akina mimi na wewe. Wewe shemeji kwa wewe upo single na mimi nipo single.
Mimi niko single.
Alafu nipo international.
Nakubali. Unyama mwingi.
Kwa ndo hivyo. Bwana, nashukuru sana.
Tutakutana ndani. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Huyu anaitwa Nia The Shine, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na kibao cha Niombee, bila kusahau kile kibao cha single. Tuendelea kupiga interview mbili tatu, na hapa pembeni yangu niko na Tizo Mayboy, Super Nyota wa Singida, miaka way back, na hajawahi kutokea super nyota mwingine zaidi yake yeye. Eh bwana, inakuwaje?
Kama kaa niambie.
Sana.
Fresh.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi bro.
Okay. So far tunazungumzia miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. Unaonaje maandalizi mazima? Unaonaje na mwitikio wa watu na kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Of course ukiongelea Nyokaa Kwa watu wanaojua burudani mkoa wa Singida, yani Nyokaa ni kisima cha burudani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nawaambia hivi, watu ambao hawajafika Nyokaa kwa siku ya leo, na wamepitwa na vingi mzee.
Yeah. Umetoa vingi.
Yep.
Okay.
Wamepitwa na vingi sana yani.
Okay.
Yep.
Na mbali na kuwa leo ni miaka 5 Nyokaa, lakini pia ni siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao.
Yep.
Na tunakuona unapita hapa ukiwa peke yako.
Yeah.
Ni kumaanisha kwamba uko single au ni namna gani?
Yaani sasa ukiongelea Valentine Day ni yeyote unampenda, mimi nakupenda hata wewe. Au wewe unipendi man?
Nazungumzia shemeji.
Tutaongea.
Wasanii mnakuwa mnanikwepa sana hilo swala la mahusiano.
Amna mahusiano tunayo, sio kwamba hatuna.
Ila ndoa haitaki kuwekwa public.
Lakini ikifika muda, yani kila kitu ni muda. Mimi huwa naamini muda.
Okay.
Yani huwa napendaga kila kitu na muda wake.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika muda utaniona niko naye, huenda hata ikawa ya mwakani.
Yeah. Okay.
Uko na mimi nipo na baby mama hapa, lakini leo niko na management yangu mimi.
Okay, tunafanya interview wote wawili. Okay.
Yep.
Okay. Basi poa, karibu sana.
Nakubali.
Takumalizia. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao watafanya performance humu ndani.
Oi. Yep.
Na unapojua leo ni siku ya mapenzi mapenzi na nini.
Yep.
Je, una kitu gani cha kuambia mashabiki ambao watakwenda kushuhudia na kuenjoy performance yako muda si mrefu kutoka hivi sasa?
Surprise.
Au sio?
Yep.
Karibu sana.
Awe poa poa.
Huyu anaitwa Tizo Mayboy bwana, ni super nyota wa Singida. Na tunaendelea kuenjoy mambo mawili matatu, lakini pia hapa pembeni yangu niko na dada bwana. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima za kwako?
Fresh tu mzima wewe.
Nashukuru Mungu. Wanakuita nani?
Naitwa Mariam.
Mariam. Okay, Mariam, hebu tuangalie kamera kidogo wakuone. Mariam, leo tunasherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa.
Yeah.
So far unaonaje mazingira, unaonaje maandalizi na mwitikio mzima wa watu?
Yaani mambo ni mazito, mambo ni mengi, mambo ni mkanganyiko. Kama unavyoona tumependeza. Yeah.
Okay, mbali na kuwa hivyo, lakini leo pia ni siku ya wapendanao, lakini Mariam nakuona uko peke yako. Ni kumaanisha uko single au shemeji yuko wapi?
Nimeachika.
Umeachika.
Yeah.
Kwa hiyo tuta play ngoma ya nimeachika mwanangu.
Kabisa, nimeachwa leo leo.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Anaitwa Mariam bwana, na tunaendelea kupiga interviews mbili tatu na watu wengine. Inakuwaje brother?
Good baba.
Kama kawaida.
Ni level kabisa.
Wanakuita nani?
Wananiita Dizo.
Dizo. Okay, Dizo, tunazungumzia miaka 5, kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. Na leo ameamua kufanya sherehe ya kusherehekea na kushukuru pamoja na watu wake wa karibu. So far unazungumziaje mazingira, maandalizi na mwitikio mzima wa watu?
Kiufupi kwa mazingira na maandalizi ya Nyokaa Lounge, sisi tuachane tu na leo, tunajua kabla ni siku ya kwanza kabisa anaanza, tulikuwepo, tuliiona inavyofunguliwa, mazingira yalivyokuwa. Kiufupi ni mazingira ya watu wote, ya vijana, ya wazee, watu wazima, yani kila mtu anaweza kafika hapa akaburudika. Kwa ni mazingira ambayo sio hatarishi kwa afya wala kwa nidhamu za kiubinadamu.
Okay, Dizo, mbali na kuwa ni kusherehekea miaka 5 ya Nyokaa, lakini pia leo ni siku ya Valentine, ni siku ya wapendanao. Lakini wewe sijakuona ukija na yule unayempenda, ni kumaanisha kwamba uko single kama jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakisema wao wako single,
Mimi kwa kweli
au ni mkanganyiko?
mimi sio mkanganyiko. Mimi niko single kwa sasa hivi. Kama yupo ambaye yuko tayari kuja, aje.
Aje.
Dizo yuko single kabisa.
Basi unyama mwingi. Karibu sana.
Pamoja kaka.
Karibu sana.
Hamna noma.
Haina noma. Anaitwa Dizo bwana, lakini cha ajabu ni kwamba leo kila mtu yuko single. Inakuwaje brother?
Poa.
Wanakuita nani?
Huseni.
Nani?
Huseni, Huseni.
Hussein, tunazungumzia au tunasherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. So far unaonaje mazingira, unaonaje maandalizi na unazungumziaje mwitikio mzima wa watu?
Mazingira yako sawa, maandalizi yako poa, tunaenda vizuri na sherehe yetu, tuko makini sana, tunakamilika miaka 5.
Yeah. Okay. Na mbali na kuwa ni kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa, lakini leo ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Lakini bwana, nakuona uko peke yako, ni kumaanisha kwamba uko single au shemeji yetu yuko ndani?
Ne mwenzangu yuko nyuma anakuja.
Okay. Asante sana.
Haya.
Asante. Yo, naendelea kupa update jinsi ambavyo zinavyoendelea. Na langu jina naitwa Prince Khan. Behind the camera tuko na Willy Chambua. Inakuwaje brother?
Asee, poa sana master.
Kama kawaida.
Kama kawa man.
Wanakufahamu kwa jina gani bro?
E bana, mimi naitwa Chaga Boy na represent Chaga Nation all the way from Singida man.
Yeah. Okay, Chaga Boy bwana, wewe ni Mchaga?
Yeah man.
Wa wapi?
Kibosho moja.
Kibosho.
Yeah man.
Haya, Mbonsa Pombe.
Salama megu.
Okay bwana, tumekutana na Wachaga. Mimi bwana kwetu Marangu bwana.
Bwana Chaga Boy, leo ni katika kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa. So far unazungumziaje mazingira, maandalizi na mwitikio mzima wa watu unauonaje?
Eh bwana, awali ya yote kwanza nikwambie kitu kimoja awali kabisa. Nimetembea viwanja vingi huko duniani huko, nimekuta watu wanakula bata sehemu nzuri. Lakini napotoka duniani narudi ulimwenguni, na kutoa ulimwenguni pia watu wanafanya vitu vya ajabu kama hivi. Eh bana, na appreciate afu na feel poa sana yani. Yo man.
Okay, mbali na kuwa tunasherehekea miaka 5 ya toka kuanzishwa kwa Nyokaa, lakini leo pia ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Lakini Chaga Boy na Koro umekuja man alone, ni kumaanisha kwamba shemeji yetu yuko ndani au uko single?
Hapana, sipo single. Ni kweli kama nilivyosema mwanzo kwamba shemeji yako yupo ndani, lazima atangulie kuandaa mazingira kwa sababu anasema ladies first.
Yeah, okay. Okay.
Uweze ukaukubali huo msemo alafu ukakaa tena mbele ya mwanamke chifu.
Okay.
Yeah man.
Asante sana, karibu sana.
Mia mia.
Anaitwa Chaga Boy bwana na amesema tayari mama. Okay, tunaendelea kwenye red carpet na buffet ya Nyokaa Lounge 5 year anniversary, na hapa pembeni yenu ama pembeni yangu nipo na DVJ Spins, mmoja kati ya madj ambao ni malejendari na madj wa kwanza kwanza kabisa Singida. Madj ambao wamefundisha madj wengine na madj wengine wamemkuta na bado yupo kwenye industry mpaka leo. Brother, kwanza kuwa tu kwenye industry mpaka leo, kuwa mwanzilishi kati ya madj wa mwanzo mpaka kufikia leo na bado upo mpaka leo, sio kazi ndogo. Tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio ni kuweza kujitambua na kuweza kutambua kuwa DJs, MCs ni kazi, lakini pia nimekuwa Singida kama nyumbani. Mimi ni Mnyaturu, babangu mimi pia ni Mnyaturu, mama Mnyaturu, Singida ndio nyumbani. Alafu najua leo ni siku yangu muhimu sana mwanangu, na nimerelax kwa sababu natambua kuwa siku ya leo kukukabidhi kijiti kwamba leo nataka ni relax kama DJ Spins on the hair.
Okay.
Nazidi kuwakubali wanangu wa Singida. Leo ni miaka 5 ya Nyokaa Lounge. Mimi kama DJ Spins, mwanzilishi wa Nyokaa Lounge, nimeenjoy kinoma. Wewe umehisi nini?
Okay. Mbali na hivyo, leo ni siku ya wapendanao. Tunasherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa, lakini leo pia ni siku ya wapendanao. Sasa DJ Spins, shemeji yetu yuko wapi?
Unataka nimuite?
Sijataka umuite, nimekuuliza tu upo naye?
Yaani anatakiwa aje hapa. Mama njoo. Mama njoo. Njoo mama la mama.
Shemeji, mambo?
Poa, mambo mzima, shwari.
Poa, mzima? Shwari.
Niambie.
Aya, basi nendeni mkaenjoy Valentine. Bwana wetu DJ Spins, moja kati ya ma DJs malejendari kwa hapa mkoani kwetu Singida. Kama ninavyokuambia ni Nyokaa Lounge 5 year anniversary, kusherehekea miaka 5 toka kuanzishwa kwa Nyokaa, na imedondokea siku ya Valentine. Na leo tuko humu ndani, mapenzi ni mubashara, makopa yametaradadi, makopa yamejaa sana. Behind the camera ni Mwaisa Mtumbadi, Willy Chambua kwenye MIC is your teacher, teacher can open here. Ciao.